Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wanakaa tu hapa hapa, ndio huyo mama alipotokea. Na yeye alikuwa kipindiko yuko hapa hapa, anasali hapa hapa. Akaanza akawa ananionyesha ni jinsi gani ambayo kwamba kama ananitaka, ila ikawa kwamba ananifanyia vitu kama ananisaidia, akawa ananisaidia nikiwa na kitu shida fulani ananisaidia. Ikaenda hivyo, mimi sikujua lengo lake la mbele ambacho kitu ambacho yeye alikuwa anataka kwangu mimi ni nini. Mimi nikawa nikiletewa hichi napokea mavazi, kama nikiwa na shida na pesa nanipa, mfano simu hizi sasa hivi smartphone nini ananipatia.
Alikuwa anakuletea nini na nini?
Kifupi yani alikuwa ananihudumia, na mimi kwa sababu ni mtu wa hapa na ni mgonjwa, sikujua yeye ana lengo gani. Nikajua kama yeye ni kwa sababu ni mtumishi na ni mchungaji ananisaidia. Sasa ikaenda mwezi wa pili mwaka juzi, sasa yeye huwa alikuwa anakaa hapo, kuna sehemu panaitwa Namanga, na mume wake anaye alikuwa na tabia ya kunituma kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo.
Mm.
Akinituma, bwana Jose, naomba uniletee maziwa. Mimi kwa sababu ananisaidia nafanya kitu ambacho ameniagiza, na kwenda namchukulia maziwa nampelekea nyumbani kwake.
Unampelekea.
Ila kifupi mambo aliyokuwa ananifanyia, sababu kuna siku nilimpelekea maziwa kama sikosei, ilikuwa ni jioni kama saa 2 kasoro, nyumbani kwake kabisa. Nikaingia, nikaishikafika pale getini, akanipigia simu, ingia mpaka ndani. Nikamwambia hapana, siwezi kupajua ndani kwako. Na kipindi hicho na mume wake naye ni mchungaji pia, na mimi nilikuwa namheshimu kama baba yangu wa kiroho yani. Alining'aniza kwa siku ya kwanza, kusema kweli ndani sikuingia. Nilivyorudi akanipigia simu, akaniambia umekataa, mimi nilikuandalia juisi, nilikuandalia vitu vizuri ukuja kula. Lakini sasa nataka kesho kuna vitu uniletee. Uniletee tena maziwa. Na kweli nilikutana na yule mwanamke baada ya kumaliza kufanya hilo tendo, akaniambia sasa mimi sitamwambia tena mchungaji, utaendelea na maisha yako kama kawaida. Nikamwambia nakushukuru sana. Nilivyorudi hadi hapa nikakaa. Leo ikawa hainipi tena kukaa hapa. Nikawa nasema sasa mimi nishafanya ujinga kama huu, hapa nasubiri nini? Lakini nikasema kwa sababu Yesu alioniweka hapa, anyway acha mimi niendelee kwa sababu hamna mtu anayejua, acha mimi nikae. Sasa nikajua yale mambo yatakuwa yameisha. Sasa wiki haijapita na akanipigia simu akaanza kujisifia sasa, oh sijui mambo ulikuwa unanifanyia mazuri, sijui nataka niendelee na wewe. Nikamwambia makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Makubaliano yetu yalikuwa kwamba usimwambie mchungaji kwamba mimi na tabia mbaya nini na nini ili uniharibie mimi kanisa. Ananiambia hakuna, mimi nimesharidhika nawe, nataka niendelee na wewe mwanzo mwisho. Hapana, mimi nitakusomesha kila chochote utachotaka nitakupa. Yaani kifupi alinijaza maneno ambayo lazima uingie katika ushawishi. Kweli mimi hapa nikakaa hapa kweli nikaona kabisa maisha hapa haya hayanifai. Akanitoa hapa. Akaniambia sasa wewe hapo issue ishamwagika. Yaani watu wanahisi wanaanza kujua kwamba wewe unatoka na mimi. Sasa cha kufanya hivi ni kuokoe wewe, kwa sababu yule mume wangu mimi ana hasira mbaya, akijua kwamba wewe umetembea na mimi anataka kuzuru wewe kitu kibaya. Kwa hiyo ninachokuomba wewe nikuhamishe hapo kanisani. Twende sehemu nikakufanyeje? Nikakutafutie sehemu ukaishi. Kumbe ananidanganya, ananiambia kwamba hapo kanisani watu wameshaanza kufahamu hiyo issue. Mimi nikakubali. Nikamwambia bwana, sasa mimi sababu sina uwezo wowote, sina uwezo kifedha, mama yangu mkulima tu. Kweli mimi akanitoa hapa. Aliponitoa hapa nikawa nazunguka kwenye yani ananizungusha tu, leo umehamia guest hii, umekaa siku mbili, leo umetoka hapa. Akija akishakutumia yeye anaondoka, anakuacha hapo hapo. Mwambie hapa nimepachoka, unahama, unaondoka, unaenda hivyo hivyo. Kikweli mimi nilichelewa kurudi ile siku akaondoka. Sasa nimekaa nikaja kuambia bwana kuna mgeni hapa alikuja. Akasema mgeni ukoje? Wakaniambia bwana ni mwanamke fulani. Mimi kwa haraka haraka sikujua kama ni. Sasa nimekaa ile siku imepita, kesho kama mida ya saa 7 hivi naona mtu kafika mpaka pale nyumbani. Nikastuka, nikamwambia bwana nani kamuelekeza huyo mwanamke aje hapa? Na alikuja na vitu vingi tu kwenye mfuko. Alibeba mazawadi zani, mamikate haya, makeki, kwa sababu jana aliwaambia pale watu nitakuleteni zawadi. Akaja pale na vitu tofauti tofauti na ni vingi sana. Nikashindwa kuambia kitu chochote kinachoendelea kuhusu mimi na yule. Nikaamua niweke moyo, akamkaribisha pale, akanami kwa sababu pale sina mamlaka, kwa sababu sio nyumbani kwetu, siwezi kumfukuza. Wakamkaribisha, wakakaa, wakaongea naye, akawapa kila kitu. Alivyoondoka Mimi nikakaa kweli na shangazi. Nikamwambia shangazi, yule mwanamke ni hivi na hivi na hivi na hivi. Yesu kumwambia kama yule mwanamke ni mke wa mchungaji. Nikamwambia yule mwanamke ni mtu mzima. Pili ananitaka mimi. Na kama unavyojua sasa wewe Jose, kwa nini usimwambie? Nimeshapiga kelele kama hivyo, umeona ameshamtajia, ameshapajua hapa, atakuwa anakuja tu kila siku, kila siku. Yaani ndio ikawa tu mchezo kake. Anafanya kazi Kariakoo pale nani? Fire pale, unaenda kwa mbele kidogo hivi. Anafanya pale kazi. Kwa hiyo ikawa mtindo wake, akitoka nyumbani anafika pale. Akitoka nyumbani anafika pale. Akawa kifupi pale ndo akija yani nikaamua kuendelea naye. Nikaendelea naye, nikasa nikaona kitu nikawa namuuliza. Nikamuuliza hivi, wewe ni mchungaji, mume wako ni mchungaji, vipi sasa hii hapa inakuwaje na mimi tena inakuwa? Akaniambia mimi kanisani nimeshasimamishwa. Na kweli kuuliza huko anasema bwana yule mwanamke ile ilishafahamika huko kwamba alikuwa na matatizo haya na haya na haya, kwa hiyo alimsimamisha.
Matatizo ya?
Hayo hayo ambayo kumbe ile issue kipindi inafanyika huku. Sasa mimi kuna watu nilikuwa nawaambiaga. Kwa hiyo nilipoondoka nikamwambia bwana hapo kanisani kuna wachungaji ambao wapo hivi na hivi na hivi na watu wakasema watu ile issue wakawa. Nimefika hadi pale sikuingia ndani, nikakaa pale nje, nikamwambia dumu liko hapa nje. Nimeacha pale dumu, alinikimbilia umbali kutoka hapa mpaka pale kuna ile kona ambayo ulikuwa umeingilia hapo hivi. Alinikimbilia hivyo fika pale akaniambia simama, kuna mzigo nataka nikupe umpelekee mchungaji kanisani. Nikamwambia mzigo gani? Akaniambia simama utaupata. Nikamwambia hivi sawa, nikasimama. Hakuja pale hakuwa na mzigo wowote. Alinivamia kuja pale tu alinikamata hivi. Alivyonishika akawa analazimisha kama kunipiga mabusu hivi yani. Nilivyotoka pale ni mbio. Nikarudi tena hapo. Kikweli ikaenda hiyo hali, ikaenda hiyo hali, akanisumbua kwa kiasi kikubwa. Basi ipo siku moja tu alinipigia simu. Akaniambia Jose, mimi nimetokea kukupenda, lakini wewe hujajua vitu vyote nilivyokuwa nakufanyia na kununulia kila kitu na kuhudumia kwa kila kitu. Mimi nimetokea kukupenda na ukinikubali nitakupatia chochote kile ambacho unakihitaji, na pale kanisani pale unapokaa utahama, utaenda kukaa sehemu nzuri, kila kitu. Yaani fupi aliniambia mambo mengi. Sasa kilichokuja kutokea, akaja akaniambiaje, wewe unanikataa mimi, mimi nakwambia kwamba nakupenda wewe unitaki. Sasa nitamwambia mchungaji kwamba wewe ukijaga huku nyumbani kuletea mimi vitu unaonesha dalili kwamba wewe ni mzinifu, wewe ni kijana ambaye una tamaa na unanitaka. Kweli alivyoniambia hivyo, roho ilihama kabisa. Sema sasa kama akimwambia mume wake na mume wake ni mchungaji mkubwa, mimi nitakuwa katika hali gani? Kikweli ilinyima raha. Nilinyima raha kabisa. Na akawa ndo ananisisitizia, ukitaka tu nisimwambie mchungaji, kubali kufanya hilo tendo na mimi. Mimi sikuficha. Yule baada ya kuniambia hivyo nikamwambia kama unataka tufanye hivyo ili jambo liishe, mimi nikakubali. Tukaenda. Nakumbuka kuna nani inaitwa Ubungo. Ukifika Ubungo kuna sehemu unaingia, kuna kanisa linaitwa sijui kanisa gani, kuna kihoteli kinaitwa Oval sijui kinini. Akanipeleka huko na alinikodia taxi. Yaani nilitoka hapa nikaaga bwana naenda kusalimia nyumbani. Tukawa tunaendelea. Nakumbuka kuna siku moja nilitoka naye, alichukua likizo, akaniambia twende Arusha kwa mama yangu. Mimi nilikubali. Tukapanda gari kweli tukafika mpaka Arusha, ila sikuenda kwa mama yake. Kama mimi siwezi kwenda kwa mama yako. Mimi akanipangia tangu kama kawaida yangu guest, kawa nimetulia, naenda kwa mama yake usiku anakuja, tunalala, tunaamka, tukamaliza tukarudi. Sasa tumekaa kwenye muda kama mwezi hivi, nikapata tena habari huku kuna watu wakaniambia, bwana yule mwanamke ameomba msamaha na ameruhusiwa kwamba arudi wapi? Kanisani, na anaendelea na mume wake. Mimi nikasema, he bwana, sasa wewe umerudiana na mume wako na kanisani mnaendelea kusali kama kawaida. Uliniambia utanipeleka shule, umenifanya nimekatisha masomo, ukaniambia utanipeleka shule za hela, sijaenda shule mpaka leo. Ukaniambia utanifanyia biashara, utanifungulia biashara, hujanifanyia chochote zaidi, unakuja unanitumia unaondoka, ukinitumia unaondoka. Kweli vitu vingi nikamwambia vyote hivyo kunifanyia, na sasa hivi unarudiana na mume wako. Hivi mimi nitakuwa katika hali gani?
Kwa hiyo wewe wivu tena ukakupata.
Sio wivu. Unajua wivu hauwezi kunipata kwa sababu mimi nilikuwa nafanya vile sio kwa kupenda, bali ni kwa kunilazimisha yeye yani. Nikamwambia sasa mimi bana, nachoona mimi na wewe tumalizane.
Niache mimi niendelee na maisha yangu. Boko nimeshaharibu, kanisani nimeharibu, wewe achane na mimi. Nikamwambia yeye, kama kutembea na mimi umeshatembea na mimi mara nyingi, na mimi sijaona faida yoyote zaidi kama hizi vinguo navyonunulia na hizi simu ni vitu tu vya kawaida. Akaniambia sasa mimi sipo tayari kuachana na wewe. Kifupi hapo ndo hapa ulipoanzia ugomvi. Nikasema sasa hapa jukumu la mwisho kwamba kanisani nimeshaondoka, acha nirudi nyumbani. Kuna siku aliniachia hela kidogo, mimi asubuhi nikapanda gari, nipigia simu uko wapi? Nikamwambia mimi bwana, kuanzia leo naomba usinitafute. Kama ulichokuwa unakitaka umeshakipata, naomba uniache mimi nirudi nyumbani. Akaniambia hapana, huwezi kurudi nyumbani, nitakutafuta wewe kwa gharama yoyote, wewe bora urudi tu uendelee na mimi. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kurudi. Kafika stage akaniambia sasa sikiliza nikwambie Jose, nilikuahidi nitakusomesha sijui, nikamwambia yote potelea pote, mimi siwezi kurudi. Ananiambia sawa. Mimi nikakaa Morogoro kama mwezi mmoja hivi. Nikawa nimerudi na shangazi yangu anakaa pale Manzese pale Sweet Corner. Sasa mimi kuna watu huku nilikuwa naongea nao baada ya kutoka huku kanisani. Kumbe wale watu naongea nao na yeye anaongea nao. Mimi nawaambia bwana, mimi nimetoka sasa hivi Morogoro, nimeshaingia Dar, nawaelekeza watu bwana nakaa sehemu fulani. Kumbe nao anampatia document. Nakumbuka ipo siku moja akaniambia, akanipigia simu akaniambia nimeshapata taarifa zako, upo Dar, unakaa Manzese tena Sweet Corner, ila nyumba sijaifahamu, ila nitaijua tu. Kuna siku nikawa nimeagizwa pale na shangazi kwamba niende Kariakoo kwa sababu anafanya biashara ya vipodozi vipodozi, perfume perfume nini. Nikamwambia naomba uende Kariakoo ukanunulie hivyo vifaa. Ndio nikawa nimeacha simu chaji kwenye switch. Mimi nikawa nimeenda zangu Kariakoo. Kumbe huku nyuma yeye mwanamke akapiga simu. Baada ya kupiga simu, shangazi akaona sio vibaya kwa sababu simu imeita sana, ngoja mimi nifanyeje? Nipokee. Kupokea akauta sauti yake. Samahani, kwa namuulizia Jose yupo ila nimemwagiza. Akasemaje? Mimi ni mtu wake ambaye namsaidia, kuna mambo tulipanga tuje kuongea nyumbani. Kwa hiyo nilichokuwa naomba alinielekeza kwamba nakaa Manzese Sweet Corner, ila nyumba siifahamu. Basi mimi nitakuelekeza. Akaniambia basi sawa. Akamwambia mimi nimeshafika Sweet Corner. Akaja hadi Sweet Corner. Shangazi hiyo akilizika tu yeye basi, ukikuachia hapo chochote wewe tunauli hela.
Alikuwa anakuachia shilingi ngapi?
Hela kuna kipindi anaweza kukwambia sasa hivi hali ngumu. Sikupi, akakuachia tu nauli labda 10,000, 20,000, 30.
Siku akiwa na hela.
Siku akiwa na hela, akupi mkononi, uwe na shida bwana, na shida na suruali, ataenda anakuletea. Hataki akupe keshi ukajenge.
Keshi hivi akupe.
Akupi
Hata kule na shule kwenye
shughuli au siku anaweza kwambia, akwambia ukamwambia na shida na 50,000, anakwambia na shida na 50,000, njoo shughuli ndo upate hela. Shughuli ndo upate hela. Sasa kiukweli umechoka upate hela.
choke upate.
Sasa ukiangalia na maisha hivyo kwa anaenda pale nyumbani nikawa nimeshachukiwa.
Mpaka mwezi wa tatu ndio upate pesa.
Naweza kikapikwa chakula kwa sababu nishaachana naye, kimepikwa chakula upewe uwekewi. Sasa ukimpigia na ukiangalia hela una, ukipiga simu naambiwa bila shughuli hapa hela upate.
Kwa hiyo inabidi umpigie.
Usisahau kusubscribe, like na comment.